Hello guys, welcome back to my YouTube channel. The name of my YouTube channel is Blessed Baby Cedric and Family. Welcome once again. As I promised, I'll take you somewhere special. So today I'm taking you to see someone special. Stay tuned, stay blessed. Let's go together. Ciao, see you there. Hi, kuna watu huku. Hodi. Nimekuja. Karibu. Kai, mom.
Yeah, Mama Sedi.
Mambo. Hi, sasa.
Yeah.
Guys, lakini nimekumiss. Mambo.
Poa.
Haya, mfurahi sana.
Eh.
Guy, nimekumiss sana mam. Habari ya shule?
Nzuri.
Mulifunga?
Eh.
Kai. So mam, shule iko aje?
Poa.
Iko poa? Uko class?
Five.
Class 5. Oh, mi nataka uangalie kamera, alafu ujiintroduce, useme uko class ngapi na jina ya shule, sawa? Aya, sema.
My name is Lynne Nyawira. I am 12 years old. My school is called Joytown Primary School.
Oh, teacher wenyu anaitwa nani?
Teacher Agnes and Teacher Jane.
Oh, shule ni poa?
Yes.
Una enjoy, si ndio? Ni boarding?
Yes.
Hata Sedi nitamleta msome na yeye huko. Si ndio? Alafu utamuonesha shule, umuoneshe vile kuna kuanga, umsaidie, atakuja next term. Kama leo nataka nikufanyie interview kidogo, alafu tuambie our viewers wetu about challenges tunapitia, ndo tu encourage parents wenye wako na watoto kama wewe na Sedi, si ndio? Ndo wajue life ni poa. Unaona vile wewe ni mrembo? Si wewe ni mrembo? Hakuna kitu yenye inaweza kushinda, unajifanyia vitu mob, si ndio? So waambie condition yako inaitwa aje?
Spine bifida.
Spina bifida. Sedi ako na spina bifida na hydrocephalus. So wewe uko na spina bifida peke yake, si ndio? Haya, waambie challenges zenye unapitianga na hiyo condition.
Bladder yangu bladder lazima ni control.
Unafanya CIC, si ndio?
Yeah.
Unafanyanga after how many hours?
3 hours.
3 hours. Unakaa kama ni saa 1, alafu unakaa saa 2, saa 3, saa 4 pia unaenda, si ndio? Haya, alafu na bowel. Una control bowel, si ndio?
Yes.
Leo
Kesho kutwa.
unaruka kesho mpaka kesho kutwa, si ndio?
Yeah. Yeah. Yes.
Lakini shule si mmefundishwa?
Yes.
Mna manage.
Yeah.
So ma'am, before uende Joytown ulikuwa unasoma shule gani?
Rainbow.
Rainbow.
Yeah.
Rainbow mlikuanga watoto wengine walikuwa wanakupenda?
Eh.
Wanakuchukulia tu kama watoto hao wa kawaida?
Eh.
Oh, sasa nani anakufanyanga CIC hiyo time ulikuwa Rainbow?
Mom.
Ma'am. Mama alikuwa anakuja kila saa after 3 hours.
Eh.
Alafu unakufanyia kwa class ama anafanya aje?
Kwa choo.
Anakubeba anakupeleka kwa choo.
Eh.
Oh, sasa sio ilikuwa ngumu sana kwa mama?
Eh.
Gani?
Makeup.
Aya, unapenda makeup?
Eh.
Aya, nani alikupakia hii yenye umejipaka?
Mimi.
Ni wewe? Unakaa mrembo.
Asante.
Sasa ukikuwa mkubwa si unaweza fungua duka yako ya kupakanga wasichana ma makeup, wakae warembo kama wewe, si ndio? Si unajua mtu mwenye hata ako na clutches anaweza fanya anything yenye huyo mtu mwingine mwenye hana anaweza fanya, si ndio?
Eh.
Si unajua hivyo?
Eh. Yes.
Si unajua disability is not?
Inability.
Unafaa kujua hivyo. Ndio watu wakikuona wanaona Lynne anafanyanga makeup na hajui kutembea, hata mimi naweza fanya.
Naweza
Hiyo sasa inakuwa po. Okay ma'am, nataka uangalie hii kamera, uongee na viewers, kuna watu wanakupenda, kuna watu wanataka kuwa motivated, kuna watu hata sahii ukiongea kuna mtu utaguza tu hati yake na atajiambia yeye pia ni special kama wewe, si ndio? So angalia kamera, uongee na anybody mwenye anakuwatch.
Naweza penda kuambia disability is not inability, na Mungu anawapenda na anajua sababu aliwaumba hivyo.
Yes, sahii watu wako encouraged penye wako, si ndio? Okay, so guys, nataka mpatane na Mama Lynne leo. Huyu ndo Mama Lynne, ajiintroduce, awaambie jina zake na anything yenye anafeel kusema. Okay.
Mi naitwa Mama Lynne, naitwa Esther. Nilizaa Lynne tarehe 6 mwezi wa 6 2009 na niye my first born child.
Alizaliwa na condition inaitwa spine bifida. Nilizalia private, so nikapatiwa referral ya kwenda Kenyatta. It has been a long journey, lakini sasa tumefika penye tuko.
Ni Mungu anatutembeza kwa hii safari, viewers, vile niliwaambia, kama huwezi kuwa strong unaweza give up. So Mama Lynne, hebu ambia viewers vile ulisikia ulipata hii condition mara ya kwanza, ulinotice immediately ama after umekaakaa?
Nili notice hiyo shida immediately, lakini sikudhania ni shida kubwa, sababu hata daktari mwenye alinizalisha aliniambia si shida kubwa. So lakini nilipoenda Kenyatta hapo ndio nilijulia ni shida kubwa. Juu nilifuata kliniki ya Kenyatta.
So alifanyiwa surgery immediately ama ulikakaa Kenyatta?
Hapana, alifanyiwa surgery after 9 months, sababu ilikuwa inasemekana kwanza kuna zile kg zenye ako supposed kufikisha ndio wamuoperate. So after 9 months ndio alifanyiwa operation Kenyatta.
So Mama Lynne, hebu ambia our viewers tangu Lynne azaliwe mpaka sahii penye amefika, challenges gani unapitia kama mzazi kulea mtoto mwenye ako na special need?
Sasa hii condition ya spine bifida ni ngumu sana ni lazima uwe unajua kuimanage, juu haiwezi katreatiwa. So challenges ni nyingi, sababu huyo mtoto nini bladder yake haijui ku hold mkojo. So lazima wewe mwenyewe kama mzazi ndio unaimanage. Na venye tumefundishwa Kijabe, tulifundishwa ya kwamba tunapaswa kuifundisha lazima after every 3 hours inadrainiwa. So kuna therapy inaitangwa CIC. So after every 3 hours ninamfanyanga CIC. Then kwa mambo na haja kubwa kuna venye tumefundishwa Kijabe ku manage bowel. So after siku moja unaruka siku moja, the following day unamfanya bowel washout. Lakini hiyo nayo kuna ile age, si mtoto akizaliwa, kuna ile age ya bowel management. Yeah.
Okay viewers, kwa ile video yangu ingine niliongea about CIC na bowel management vile tunafanya hawa watoto wetu. So kama ulimiss unaweza enda kucheck previous video uone vile nili explain uelewe vizuri. Okay Mama Lynne, na nimeongea na Lynne tukiinteract, anaongea sana kuhusu mama yake, anambebanga mama yake kila kitu, mama yake ana provide. So ukipitia hii challenges yote, ulikuwa peke yako ama kuna msaidizi?
Hii safari yote nimetembea nikiwa peke yangu. Sababu in most cases si mara nyingi ukiwa na shida mzee atasimama na wewe. Na kama mzee wako amesimama na wewe ukiwa na hiyo challenge, waambie Mungu asante.
Asante.
Mostly huwa wanaenda. So wanaona hiyo challenge ni kubwa.
Wanatoroka.
So mi nimemlea tu single handedly and I thank God, lakini Mungu amekuwa akinisaidia.
Haukosi kitu.
Sikosi.
Haya Mama Lynne, hiyo ni challenge kadhaa. Hebu waambie tena challenge nyingine yenye unapitia.
Challenge hiyo ingine ni ya kwamba watoto wa spine bifida hawezi wakaishi bila pampers. So unapata ya kwamba kutoka ile siku ulizaa huyo mtoto hadi saizi venye yako hiyo age still anatumia diapers. So challenge nyingine ni diapers, labda una pesa unapata mpaka umefunga huyo mtoto vitambara juu labda hiyo pesa ya diaper hauna. Saizi wamekuwa wakubwa, unapata ya kwamba anapaswa kufungwa ile ya adult, lakini sababu huwezi ukafford hiyo 100 ya adult, unapata unamfunga tu hizi zingine za kawaida, so unaona zinamsumbua. Hiyo ndio challenge nyingine.
Challenge nyingine?
Challenge nyingine ni labda watu hawakuunderstand kwenye unaishi, labda wanaona wewe ni kama bad omen, au labda wewe sijui ulifanya nini ndio ukapata huyo yeah.
Umelaaniwa.
Lakini ni venye hawajui it is a condition like any other condition, na ukimanage by the way utaishi vizuri.
Na kuna challenge ingine mimi na Cedric tunapitianga kama transport. Sijui kama uko na hiyo challenge.
Kuna hiyo challenge sababu sasa unaona mtoto amekuwa mkubwa, so kushinda ukimbeba kwa mgongo naingia kwa gari kutoka hii stage mpaka ingine ako kwa mgongo. So hiyo ni challenge nyingine. So inabidi labda unatafuta hiyo taxi unalipa, of which ni very expensive.
Na bado ni expensive,
Yeah, ni expensive. Unapata kama clinic kama saizi watu wa Kijabe wameturahisishia mambo, baada ya kwenda Kijabe wanatupeleka APDK hapa Westlands.
Hapa Westlands.
So unapata hiyo kutoka hapa mpaka Westlands mtu anakulipisha 3,000. Inabidi tu ung'ang'ane ulipe hiyo 3,000 baada ya kushinda ukishukashuka na mtoto kwa matatu. Yeah.
So most sisi sana sana huwa tu travel.
Hatu travel.
Juu ukipanga hata kwenda ushago unapiga hesabu ya taxi.
Hatu travel.
Na si eti viewers, sisi si eti tuko well off. Unapata mtu hayuko kazi mzuri, ana yani pesa, lakini ukitaka transport lazima utafute 3,000. Okay. Mi vile nilianzanga kliniki yangu late, nilianzanga na 7 months. So nilianza kuambiwa mambo ya folic. Wewe vile ulikuwa na mimba ya Lynne, uliwahi sikia mambo ya folic?
Mi venye nilishika mimba ya Lynne, nilianza clinic immediately.
Na nikapatiwa hizo supplements zenye wamama wanapatianga wakiwa wajawazito. Lakini kumeza ile folic acid ile sikuwa na meza, but kwa zile supplement niko sure palikuwa na folic acid. Lakini sasa venye tunaenda Kijabe tunaambiwa ya kwamba hii condition inaletwa na lack of enough folic acid in the body. So mtu mwenye ako pale nje mwenye ananitazama, kama uko kwa ile bracket ya kuzaa, tafadhali meza folic acid. Si expensive, ni 1 bob kwa chemist. So meza folic, meza folic mpaka ile siku utafika menopause, sababu hii condition iko very rampant. Watoto wa spina bifida wanazaliwa kila siku. Kwa hivyo ku avoid hiyo condition unakunywa folic acid. Kwa nini nasema hivi? Sababu nyuma ya Lynn niko na mtoto mwenye nilimeza folic acid miezi 3 kabla nishike hiyo mimba, na nikakunywa mpaka hiyo miezi 9 ikaisha, na mtoto ako sawa kabisa, Hana shida yoyote.
Ako sawa.
So siwezi nikajiblame, but ninajua folic acid inasaidia kwa mama yeyote yule mwenye hajafika ile age ya menopause. Kwa hivyo wamama tumeze folic acid.
Yes.
Yeah.
I hope mmesikia, viewers. Okay, Mama Lynn, sasa nataka ugain courage, uongeleshe mzazi mwenye ako na mtoto kama Lynn ama kama Cedric, umpe moyo, umtie nguvu. Okay, ongea na viewer.
Mimi ningetaka kuambia mzazi ambaye ako na mtoto ako na shida yoyote ile, iwe ni ya kutembea, kusikia, kuona, shida yote ile, ujipatie nguvu na Mungu kuna ile reason alikupatia huyu mtoto. You are a special mom, you are a special dad. That is why God gave you a special kid. Yeah, na mpende hao watoto, muwapeleke shule wasome kama watoto wengine, sababu watakuwa watu wakubwa kwa society.
Yes.
Yeah.
Hata mtoto kama huyu anaweza kuwa doctor.
Yeah.
Hakuna kitu inafanya asikuwe doctor.
Na tutaenda mbali.
Okay, viewers, kwa kumalizia ningependa kuongelesha pia, tumesikia Mama Lynn akiongea safari amekuwa peke yake. Na sisi wote tunajua parenthood inafaa kuwa baba na mama. Majority ya watoto kama hawa, majority, nawaambia majority juu nimemeet wa mama wengi, wazazi wengi. So majority of us, dads are nowhere to be seen. Some of us ni single mother. 90% ni single mothers. So mi ningependa kuongelesha baba yeyote tu mwenye ananisikiza. Ukiwa uko bibi yako ako mjamzito anataka kujifungua, mkipata mtoto mspecial kama hii, please, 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 usiachane na huyo mama. Juu kama ni yeye atakuacha, utaanzia wapi? Mbona wazee wako na guts ya kuacha mama na sisi hatuachangi watoto? Mtoto ni wako, ni damu yako, na Mungu anajua kwa nini alikupatia huyo mtoto. These kids are blessings. Hakuna, sisi tukisikia tunasema diaper, hatukosangi. Mungu huwa anatuprovidea. So usiache mtoto wako, usiwahi muacha, ni wako na Mungu anajua kwa nini alikuchagua, na baraka zitakufuata milele na milele daima. Okay guys.